Bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini mizigo pia mkoani wanatuma pale ambapo unaweka oda yako mapema, na wanauza rangi original bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo wana rangi mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Tina, Hardener, Standard, Putty, zote kwa bei nafuu sana, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila kukosea au bila makosa. Wanakukaribisha sana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Wanatupa udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update. E bana, leo kama umepita katika mitandao ya kijamii huko kumechafuka. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans, wadau wa soka na wachambuzi bwana, wamemvamia Wilson Oruma. Simaanishi kwamba wamemvamia kumpiga, ila wamemvamia kwa maneno, ikionekana kile ambacho amekiongea kwenye kipindi cha TVE hakikuwa sawa kwa wao wanavyoona. Wilson Oruma bwana, kama umepita katika mitandao ya kijamii na umekuwa mfuatiliaji wa peji yake, wengi wanamuona ni kama yule mchambuzi ambaye amechagua upande mmoja. Yeye upande wake ni kuisifia Simba na kuibomoa Young Africans. Lakini hii imekuwa kawaida hivi sasa kwa wadau wa soka au wachambuzi, hasa kwenye media, wanachagua upande. Kuna wengine unaona wanaiongelea vizuri Young Africans na kuibomoa Simba, wengine wanaiongelea vizuri Simba na kuibomoa Yanga. Kwa hiyo hiyo imekuwa kawaida kwenye soka kwa hivi sasa. Sasa Wilson Oruma kupitia kipindi cha TVE, kumbuka anafanya kazi EFM na TVE. TVE alizungumza hawezi kuichambua mechi ambayo ameshinda Yanga goli 6-0, mechi ambayo Young Africans waliifunga Mbeya City. Anaona matokeo yalikuwa ya kupangwa na ana uhakika kwenye hilo. Kwa hiyo hiko kimewafanya baadhi ya wachambuzi wakubwa kumvaa Wilson Oruma na kuandika vitu vingi kupitia mitandao ya kijamii au kuzungumza mengi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia tumeona baadhi ya mashabiki wakireact pia kwa Wilson Oruma vibaya, na kumekuwa na mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hayo yote, tumeona afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwa upande wake yeye amekuja kumkingia kifua Wilson Oruma na akiwataka wanasimba kuendelea kumpa sapoti, akisema kwamba huyu ni mpigania haki, lazima alindwe. Kwa upande wao Simba Sports Club wanalunyasi mashabiki wa Simba bwana, wekundu wa Msimbazi wamlinde kwa nguvu kubwa sana. Kupitia kile ambacho amekiandika katika mtandao wake wa Instagram, ndicho kitu ambacho nakusomea hivi sasa. Andiko la Ahmed Ally linasema kwamba nimeona kampeni ya watu wa nyuma mwiko kumunfollow mzee wa Jambia, kisa tu anaeleza ukweli kuhusu mpira wetu. Niwaeleze tu kuwa mzee wa Jambia ni katika waandishi wachache wasomi katika nchi yetu ambao wanatakiwa kulindwa kwa nguvu zote. Pia muelewe kwamba mzee wa Jambia anazungumza kwa hoja na fakti tofauti na wengine wanatumia hisia na miemko. Taarifa iwafikie tu, mki unfollow sisi tunamfollow, lakini pia ujumbe wake atakaoshare utawafikia tu. Kama humpendi mzee wa Jambia basi hupendi ukweli na hupendi mpira. Wanasimba tuanze kumfollow kwa kasi mpigania haki huyu mzee wa Jambia, akimtagi akiwataka wanasimba bwana wapiganie haki kwa mzee wa Jambia, kwa sababu mzee wa Jambia naye ni mpigania haki, na anasema kwamba kama hupendi mpira basi huwezi kumwelewa mzee wa Jambia, na anasema kwamba hata mkimunfollow taarifa itawafikia tu, kile ambacho atakisema, kile ambacho atakiandika, akiwapiga jembe hapa mashabiki wa Young Africans. Pia akisema kwamba anaongea fact kuliko wachambuzi wengine wanaongea kwa kutumia hisia na miemko. Wewe maoni yako ni yapi kwa kile ambacho amekizungumza mzee wa Jambia na hiki ambacho anakisema Ahmed Ally? Kwa upande wako unaonaje hiki ambacho amekizungumza Ahmed Ally? Ni kweli kama humuelewi mzee wa Jambia basi wewe hupendi mpira na pia hupendi fact kwenye soka, hupendi kuambiwa ukweli? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na daraja la reli ya SGR au karibu kabisa na Machinga Complex, ambapo pia mzigo ukihitaji mkoani wanakutumia.
Hawa wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale utajipatia rangi mbalimbali original kabisa, aina ya metallic, 2K, NC, Tina, Hardener, Standard, Putty, zote zinapatikana kwa bei nafuu na rangi nyingine nyingi sana. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapo wanaskani sample ya rangi ambayo itakuwa inahitajika na inapatikana rangi ile ile bila makosa, rangi halisi kabisa. KP Auto Color wanakukaribisha sana kama wewe ni mpaka rangi magari au wewe ni mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya wateja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini pia kama wewe ni mmiliki wa gari na unahitaji rangi bora original kwa ajili ya gari yako idumu na gari yako ionekane na muonekano mzuri kabisa usiochakaa, basi wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. E bwana, hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.